Naam, kufuatia taarifa iliyotolewa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hapa nchini kutoa taarifa yake iliyokuwa ikimkabili kocha wa makipa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Muharami Saidi, uongozi wa klabu ya Simba umetoa ufafanuzi kuhusiana na tuhuma hiyo iliyokuwa ikimkabili. Langu jina Debora Munisi, niko naye Emmanuel. Na kabla hatujasonga mbele, ni kusomee taarifa iliyotolewa na uongozi wa klabu ya Simba. Nikianza kwa kunukuu, uongozi wa klabu ya Simba unaijulisha umma kuwa ndugu Muharami Said Mohamed maarufu kama Shilton hakuwa mwajiriwa wa klabu yetu. Simba ilimuomba na kukubaliana na ndugu Muharami kuwanoa makipa wetu kwa muda wa mwezi mmoja, wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolkipa. Kwa mantiki hiyo, klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo. Uongozi wa Simba unaomba mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu, kwani hakuna athari yoyote kwa klabu kutokana na kadhia inayomkumba kocha huyo. Taarifa hii imetolewa na menejimenti ya Simba Sport Club leo Novemba 15, 2022. Emmanuel, tunaona uongozi wa wekundu wa Msimbazi umetoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa hiyo.
Wao wametoa ufafanuzi kuhusu taarifa hiyo, lakini pia wamejiweka pembeni na kujiweka kando kwamba hawahusiki na chochote ambacho kinaendelea hivi sasa. Manake hata uchunguzi ambao utakuwa unafanyika, tafsiri yake ni kwamba Simba haitohusika ama mtu yeyote wa Simba hatohusika kwenda kujibu, manake hilo ni juu yake mwenyewe. Sisi tulimuita kwa ajili ya kututumikia, lakini hayo mengine sisi hatujui, ni juu yake mwenyewe. Kwa hiyo ndo Simba ambacho cha kwanza wamekifanya kwenye hii taarifa kama ambavyo unaona.
Lakini pia wamesema kwamba hakuwa na mkataba nao, kana kwamba tayari washajitoa.
Simba kwa taarifa yao namna ambavyo imeeleza kwamba walimuomba kwa kipindi cha mwezi mmoja, lakini mpaka taarifa hii ya mamlaka inatoka ilikuwa inamtaja kama ni kocha makipa wa klabu ya Simba, ilikuwa inamtaja kama mtumishi wa klabu ya Simba. Maana yake ilifanya uchunguzi na uchunguzi ulipofanyika ukabaini huyu ni nani, anaitumikia taasisi ipi, na ndio maana wametaja majina yao na taasisi ambazo wanatoka. Maana yake uchunguzi ulishafanyika wakajiridhisha, na ndio maana taarifa imekuja kutolewa. Sasa na leo hii jeshi la polisi likifanya uchunguzi katoa taarifa, maana yake linakuwa limejiridhisha na uchunguzi ambao umefanyika. Simba wanajiweka kando na taarifa hii ambayo wameitoa. Maybe kama ambavyo nisema mwanzo, Simba anapaswa kutoa tamko, lakini tamko lao kwa namna ambavyo wameitoa hivi sasa wanajionyesha kwamba wanajiweka kando, kwamba tunaweza tukatumia lugha ya kumkataa kwamba sisi hatuhusiki, ama wanatumia lugha ya kujisafisha wao kama taasisi kutokana na hiki ambacho kimetokea. Sasa yes, sisi tutajiuliza jambo moja tu, yani sisi huna mkataba, ana mkataba, sijui sisi hatujui. Hayo si mambo ya ndani, mambo mengine kwa sababu si hatupaswi kujua, ni mambo ya ndani, lakini sisi tunachojua alikuwa anaitumikia Simba mpaka wakati huu, au alikuwa anaitumikia Simba. Tunapata jibu kwamba alikuwa anaitumikia Simba. Maana sasa inategemea kwa uchunguzi ambao taarifa imetolewa inasema imefanya uchunguzi kuanzia Oktoba hadi Novemba. Maana kama uchunguzi umefanyika Oktoba hadi Novemba, maana ulibaini Muharami ni kocha mkuu golikipa wa Simba kama ulifanyika Oktoba, na kama Simba walimpa muda wa Oktoba hadi Novemba, maana yake ndani ya kipindi hicho ndicho ambacho wakati ndio kutumikia Simba, ndivyo ambavyo wakati huo tuma hizo zimemkuta. Hicho kilichomkuta kimemkuta wakati ambao anaitumikia Simba. Kwa hiyo Simba ya wao kueleza kwamba sijui hatukuwa na mkataba naye, tulimuomba kipindi cha mwezi mmoja, sijui sisi hatuhusiki. Taarifa vile ambavyo inajulikana alikuwa anaitumikia Simba. Masuala ya mkataba kwamba tumemwajiri hatujamwajiri, lakini je, si anatumikia Simba? Alikuwa hasafiri na timu sawa, tuseme hatujamwajiri, hana mkataba na sisi, alikuwa hafanyi kazi, alikuwa hasafiri na timu.
Vipi kama alikuwa anafanya hizi kazi nje kabla hajajiunga na Simba, lakini baada ya kujiunga nao akaja akabainika za mwezi 40 bwana?
Sisi tunachoangalia taarifa imesema nini, na hapa si maanishi kwamba Simba wanapaswa kuhusika kwenye hili, hapana, ila nazungumzia taarifa ya Simba. Isipokuwa Simba wametumia kitu kingine ambacho ni kizuri kwamba wao hawahusiki na tuma ambazo zinamkabili kocha huyo, kwa maana kwamba wao wanachojua wao ni kwamba walimuomba kwa kipindi fulani, mwisho wa siku hiki ambacho kinaendelea, kama kutakuwa na mtu anatakiwa kuhojiwa, kama kutakuwa na mtu anataka kuulizwa, wao hawatahusika. Kama labda uchunguzi utafanyika, je, huyu mtu inawezekana alikuwa anashirikiana na klabu kwa ajili ya kusafirisha haya madawa ama kufanya hizi biashara. Hicho ndio kitu ambacho Simba wamejitoa, lakini mwisho wa siku mamlaka huwa zina wajibu wake wa namna ya kufanya uchunguzi, zina wajibu wake namna ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo hata kama wamejitoa, manake wao wanajua namna gani ambavyo wanafanya kazi, wao wanajua namna gani ambavyo wanafanya uchunguzi. So far uchunguzi Tayari umekwisha kuridhishwa, yani imeshajiridhisha na uchunguzi, watuhumiwa wataenda mahakamani. Sasa kule mahakamani, kutokana na maelezo ambayo yatatolewa, maana yake kama Simba atatajwa kule kwenye maelezo ambayo yatatolewa, bado Simba atahitajika naye kama sehemu ya ushahidi, atahitajika kama kielelezo kingine tena ndani ya mahakama. Nafikiri tunajua milolongo na process za mahakama namna ambavyo zinakuwa, tunaona kesi nyingi namna ambavyo zinaendeshwa. Kwa hiyo wao kujitoa hiyo bado haitoshi kusema kwamba Simba hawahusika, isipokuwa walichokifanya ni kujenga imani na kuondoa hofu ama kuondoa ile upotevu wa imani kwa mashabiki na wanachama na wadau wa mpira wa miguu. Kwa maana taarifa hii itasaidia kwa upande wa mashabiki, lakini taarifa hii haina msaada kwa upande wa mamlaka. Yaani mamlaka zenyewe hazitodili na hiyo taarifa, hazihusiki na hiyo taarifa, isipokuwa taarifa hii italeta nguvu kwa mashabiki na wanachama, kwa sababu Simba wametumia kama njia ya kujisafisha.
Lakini ikumbuke kuwa Simba Sport Club ameahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa ajili ya kuisaidia mamlaka inayohusika katika uchunguzi huu.
Moja kwa moja kwamba hapo Simba anajidhihirisha kwamba hajahusika na hizo biashara zake ambazo alikuwa anafanya. Manake kama wako tayari kutoa ushirikiano, tafsiri yake ni kwamba jamani, sisi tuko tayari, alikuwa anakaa chumba hiki, tuko tayari, mje mchunguze, hatukatai, njooni mchunguze, njooni muangalie anafanya biashara. Je, kuna watu ambao ni wa karibu yake, kuna wachezaji, kuna viongozi ambao ni marafiki zake. Hiyo mnaruhusiwa kuja kufanya uchunguzi, kuja kuwahoji, hiyo haikatazwi, na sisi tunatoa ushirikiano na sisi tunapinga. Ningetegemea taarifa Simba ingeongeza kitu kwamba Simba haikubali vitendo vya namna hii na Simba haivumilii vitu vya namna hii. Mwisho wa siku pia wameeleza kwamba tulimuomba ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Je, mliomba kwa kipindi gani? Mlimuomba kwa kipindi gani? Na mkaachana naye lini? Hawajasema. Kwa hiyo bado taarifa ya Simba nayo pia haijajitosheleza kwa namna ambavyo wameitoa, na hii imekuwa ni changamoto kwa upande wa klabu ya Simba kwa taarifa zao ambazo wanazitoa. Mara nyingi zimekuwa hazishibi, zimekuwa hazijitoshelezi, zimekuwa bado zinazidi kutengeneza maswali kwa namna ambavyo zinatolewa.
Emmanuel, kwa tafsiri yako ulitaka uongozi wa Simba ueleze kwamba walikuwa naye kwa kipindi gani, na je, kipindi hicho kimeisha, na kama kipo, je, ni hatua gani ambazo wamezitumia?
Ya kabisa, mimi ndo ambacho nilikitegemea. Wao wameeleza tulimuomba kwa kipindi fulani, tumekuja kuachana, hawajasema tumekuja kuachana naye kipindi cha mwezi mmoja. Sasa wangesema je, kipindi ambacho tulimuomba kikaisha, mwisho wa siku uchunguzi umefanyika kwa mjibu wa uchunguzi ambao umefanyika kipindi fulani na kipindi fulani. Maana yake kutokana na uchunguzi huo Simba haihusiki, kwa sababu uchunguzi ulifanyika ndani ya kipindi hicho, Simba haihusiki. Lakini mwisho wa siku ukija kuangalia taarifa yao namna ambavyo wameitoa, hawajataja bado, wametuachia maswali kwamba tujiulize sasa tena. Maana kama ndio hivi ningekuwa na room tena kupiga simu kwa viongozi wa Simba, bwana mliachana naye lini, ama bado yupo ndani ya taasisi? Maanake taarifa haijaeleza kwamba sisi tuliachana naye, tushaachana naye. Bado haijaeleza kutoa tamko kwamba kwa maana hiyo ama kwa mantiki hiyo hatupo naye tena, manake hatumtambui tena. Kwa mantiki hiyo labda si sehemu yetu tena, haijaeleza namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vimemisi kwenye hii taarifa, bado tunaendelea kujiuliza maswali na inanipa mashaka kuamini kwamba Muharami bado alikuwa ndani ya taasisi ya Simba kama ambavyo uchunguzi wa mamlaka umebaini.
Kwa maana hiyo tumebaki kwenye maswali ambayo bado hatujui nani wa kutujibu.
Nafikiri tupo kwenye maswali hayo, lakini tukijiuliza wenyewe majibu tunayapata kama ambavyo nimekuambia.
Lakini majibu ni yaliyotolewa na uongozi bwana.
Uongozi umetoa tamko, haujatoa majibu.
Ulitaka majibu gani?
Kama ambavyo nimeeleza kwamba walipaswa kutoa majibu kwa kipindi fulani hadi kipindi fulani, taarifa ambayo inaeleweka simple tu. Maanake wanachokionyesha ni kama kutafuta njia ya kujisafisha na kutafuta njia ya kuto kuingilia mamlaka, ndio ambacho wamekifanya Simba. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, taarifa ya Simba bado ina ukakasi, haijashiba, lakini wametumia kama njia ya kujisafisha wao kama klabu.
Naam, ni dhahiri kwamba Simba mpaka sasa hivi kuamua kutoa ushirikiano ni kwamba haihusiki. Na mtazamaji, endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali. Langu jina Deborah Munisi, nilikuwa naye Emmanuel Charles. Kwa naye.